Na mtazamaji, tukiachana na hayo, mbali na mvutano wa kisiasa kuhusu kubuniwa kwa tume ya uchaguzi IEBC, kuna watu watakaonyimwa haki yao ya kuwa na uwakilishi kitaifa.
Mtazamaji, kwa mfano, wakazi wa eneo bunge la Banisa katika kaunti ya Mandera wanafaa kuwa na mbunge katika siku 12 zijazo, ila ni wazi kwamba hili halitafanyika.
Aidha, maeneo bunge mengine mawili na baadhi ya wadi pia zipo katika hali sawia, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Ibrahim Karanja.
Ibara ya 4 ba ya kipengee cha 101 cha katiba ya Kenya kuhusu uchaguzi wa wabunge inasema kuwa linapotokea pengo kwenye afisi ya mbunge aliyechaguliwa chini ya kipengee cha 97(1)a au b, uchaguzi mdogo utafanywa ndani ya siku 90 kujaza pengo hilo. Ila siku 78 tangu spika wa bunge Moses Wetangula kutangaza kiti cha eneo bunge la Banisa kuwa wazi, hamna ishara kuwa pengo hilo litajazwa chini ya siku 12 zilizosalia.
So we are staring at what you'd call a constitutional crisis. Why? Because we cannot have, it is not envisaged within our constitution that a constituency such as Banisa would remain unrepresented.
Kiti hicho cha Banisa kilitangazwa kuwa wazi baada ya kifo cha Kulo Maalim Hassan wa chama cha UDM aliyefariki kwenye ajali. Kiongozi wa chama hicho Ali Roba anaomba hatua za kuzuia mwanya huu.
Amendment to the law has to be done and adapted, and that law to be amended, because it's a law that is going to be amended without favoring anybody in particular. It's a lacuna in law that need to be addressed. It is better if it was approached in a bipartisan position where then everybody sees this is done for posterity rather than to favor anybody.
Roba ambaye useneta wake wa Mandera pia unawakilisha Banisa anasema kuwa chama chake tayari kina mpeperushaji bendera na wanasubiri uchaguzi mdogo.
Your brother's name is Barre Maalim Hassan Sheto, is the younger brother of the late MP, and somewhat as at now, I mean, we do not know what will happen before maybe the time schedule for presentation of documents takes shape, what's going to happen. However, where we stand right now, it's very likely that it's going to be unopposed.
Can the commission, as presently constituted with Marjan and the officers in the field, can they conduct a by-election? Is it an administrative issue of just replacing the MP, or does it require a policy decision? I think that's a question that we need clarity, and we have asked the IEBC, and we are hoping in the next few days, we are also going to ask our legal experts to be able to give a position as far as that is concerned, because Kenyans deserve to know exactly what is going on and exactly what is going to transpire under the circumstances.
Kando na chaguzi ndogo, kuna shughuli ya kuangazia upya mipaka ya maeneo. IEBC ikitarajiwa kuhitimisha shughuli hiyo kufikia Machi mwaka ujao. Sharti IEBC iteuliwe haraka iwezekanavyo, kwani ina chini ya miezi 8 kufanya shughuli hii itakayojawa na siasa. Ibrahim Karanja, NTV.
Asante sana Ibrahim Karanja kwa taarifa hiyo. Tuchukue pumziko fupi, lakini
Neno la siku.